Naye kinara wa Azimio Raila Odinga yuko kaunti ya Lamu ambako anaongoza zoezi la usajili wa wanachama wa ODM. Aidha, Raila anatarajiwa kuzuru maeneo mengine ya pwani kutathmini zoezi la usajili wa chama hicho unaoendelea. Mbali na haya, Raila anatarajiwa pia kuzindua mradi wa maji katika kisiwa cha Manda kabla ya kufanya mkutano wa wajumbe wa chama hicho na kisha mkutano wa hadhara katika eneo la Mkunguni Square. Kinara huyo wa Azimio aliwashukuru wakazi wa Lamu kwa kumpigia kura kwenye uchaguzi mkuu uliopita.
Usajili utakuwa mkubwa sana. Tulipofanya usajili 2017, Lamu ilikuwa ya kwanza, kisha ikaja kuwa ya tatu. Lakini safari hii tutarudi kuchukua kikombe chetu cha kwanza, kwa sababu tunataka mzee aje atupe kikombe chetu ndani ya ofisi ya ODM Lamu, ambayo ofisi ile tuko kwenye ofisi ambayo iko na miaka 200. Jumba lenyewe ni la miaka mia ngapi? 200.
Tulianza rasmi hii harakati ya kusajilisha watu kwa chama chetu cha ODM. Hii ni kitu tunafanya kila baada ya miaka 5, na sasa tumeanza tayari. Nimekuwa katika mkoa wa Nyanza, tumemaliza Nyanza na vilevile mkoa wa Magharibi tumemaliza juzi. Sasa tumekuja Pwani.
Tunataka chama chetu kiwe na nguvu. Nataka niwahakikishie watu wa Lamu kule tuko kwa ODM, tuko katika mrengo wa Azimio, na lengo letu ni kuona ya kwamba chama chetu kiwe na nguvu ili ikifika mwaka wa 2027 basi tuko tayari kuchukua serikali kutoka kwa Bwana Ruto.